Ikupendeze wewe, twae sauti yangu ikuimbie mfalme, pendo langu nakupa, iwe hazina yangu, iwe hazina yangu, twae na mali zangu, kwako ndiko salama, twae akili zangu zikakutumikie, zikakutumikie. Twae mapenzi yangu yasiwe yangu tena, moyo wangu utwae, uwe wako halisi, uwe wako halisi. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, Mungu wewe ambaye unaishi milele, Baba wewe ambaye ulikuwako kabla ya kuweko kwa misingi ya ulimwengu, lakini Baba hata sasa umeendelea kuwepo. Lakini Baba tunakutegemea uendelee kuwepo katika majira mengine yawayo yote. Lakini Baba wewe ambaye kwa mkono wako ulio hodari umeendelea kutusaidia, umeendelea kutulinda, lakini Baba umeendelea kutupigania na hata kutupa majira mapya ambayo mengine ni haya ambayo asubuhi ya leo tunatoka huku na huko tukija ndani ya nyumba yako tukiwa nao utiari, tukiwa sasa tumejiandaa na mioyo yetu imetayarishwa kwa ajili ya kupokea kile ambacho kinapatikana kupitia ibada takatifu. Hakika Baba tunakuja hapa kwa ajili ya kukusifu, lakini tunazileta shukurani zetu ambazo zipo kama sadaka. Lakini Baba tunakuja hapa kwa ajili ya kuutangaza utukufu wako ambao Baba wewe umeuweka katika mataifa. Asubuhi ya leo Baba tunapokuja hapa, hakika wewe unastahili, kwa maana Baba wewe hata ulipoumba mbingu na nchi ulipata kumuumba mwanadamu pamoja na kuviweka vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Baba ulimpa mwanadamu heshima ya kwamba yeye mwenyewe akafanyike kuwa msaidizi wako na apate kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyopo, ikiwa ni ndege wa angani, wanyama wa nchi kavu, lakini viumbe vya wale wa majini, lakini Baba pamoja na vile vyote ambavyo vipo katika uso wa dunia hii. Tunakushukuru Baba kwa maana ya kwamba yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, lakini zaidi ya yote ikiwa ni uhai tulio nao, maana waliko walio wengi inawezekana ni wiki iliyopita tulikuwa nao, lakini wiki hii hatupo nao tena, wamelala katika hali ya umauti. Lakini Baba sisi ni akina nani hata tuseme asante, na hususan katika majira haya ambapo tupo katika kipindi cha maajilio, kipindi cha mwisho wa mwaka, ambapo pia Baba tunajiandaa kusherekea sikukuu ile ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu wa ulimwengu Masihi, ambaye kupitia yeye hakika tulipata ukombozi ulio mwingi. Lakini Baba katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaweza kusema ya kwamba ziko hatari ziwazo nyingi, lakini kwa kadri vile ambavyo tumeendelea kuomba, Baba umeendelea kutulinda, umeendelea kutuvusha salama, lakini umeendelea kusimama nasi. Lakini Baba hukutupungukia wakati wao wote, maana wewe tumekudhihirisha na umedhihirika katika maisha yetu sawasawa na vile ambavyo tulikuita. Sasa Baba, kwa kuwa tumetoka mbali hata karibu asubuhi ya leo tunapokuja hapa, unajua fika tumekuja nayo mahitaji mbalimbali, lakini Baba tumekuja nayo maombi mbalimbali. Basi kwa kuwa asubuhi ya leo tunajua ya kwamba ni saa nyingine ambapo wewe unakusudia kujitwalia utukufu, basi Baba tunakukaribisha katika mioyo yetu uweze kujitwalia utukufu kupitia neno utakalolipokea. Basi wewe unene nasi Sawa sawa na wewe vile ambavyo utaona ya kwamba inafaa. Basi Baba, tunaposimama katika madhabahu ya neema, tunajua fika wako wapendwa mbalimbali, inawezekana hawakuja katika ibada hii. Inawezekana wengine ni wagonjwa, wengine wamelazwa majumbani, lakini wengine wako hospitalini, lakini wengine inawezekana wako ndani ya nyumba yako hapa. Basi Baba, kwa kuwa tunaomba tukiamini kwako, tunakuomba uweze kumponya kila mmoja mahali popote pale alipo. Basi Baba, katika saa hii pia tunaendelea kuombea wale wote ambao wana shida mbalimbali. Wengine Baba wamekata tamaa, wengine wamepoteza tumaini, wengine wanapitia nyakati ngumu. Lakini Baba, wako wengine ambao wapo katika vifungo vya kidunia, wapo katika magereza za kidunia. Basi Baba, simama na kila mmoja, ukawe msaada kwako, ili sifa na utukufu viendelee kubaki kwako. Lakini Baba, basi asubuhi ya leo pia tunaendelea kuleta shukurani zilizo nyingi za upendo kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambapo Kristo alipoianzisha aliweka mikononi mwa mitume. Hata tunaposimama hapa tunaendelea kuwaombea mitume wetu, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, lakini wale wote wenye mamlaka chini yake. Zaidi ya yote wapendwa kaka katika Kristo, ambao Baba tunaungana nao kwa pamoja kuifanya kazi hii izidi kusonga mbele. Lakini ndani ya kanisa ziko idara mbalimbali ambazo tunaungana nazo pia, ikiwa ni Sunday School, Kipa Imara, ujenzi. Lakini Baba, ziko na idara nyingine ziwazo nyingi tu ambazo tunaungana kwa pamoja kufanya kazi hii izidi kuwa na yenye mafanikio, ili Kristo anaporudi akute tupo katika ukamilifu. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo ni mama kwetu, ambayo wewe mwenyewe umetupa kwa haki yako. Basi Baba, endelea kutusaidia tunapoishi hapa, tuendelee kudumishiwa amani, lakini upendo, lakini mshikamano, lakini zaidi pia Baba, wale wote wanaotutawala kuanzia mpendwa rais, uendelee kuwahekimisha wakawe ni wenye busara, ili basi Baba wanapotutawala watutawale kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Basi Baba, asubuhi ya leo tulioko hapa, unajua fika tumekuja kwa ajili ya kulipokea neno lako, na saa hii kwa kuwa ni saa nyingine, basi Baba, endelea kusema na kanisa lako kadri vile Roho wako ambavyo atapenda kujifunua. Unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya utusikie. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana niwakaribishe kwa mara nyingine tena katika ibada takatifu ya leo, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo, lakini mpendwa askofu wetu, lakini pia baadhi ya makasisi kadhaa. Nimebahatika kukutana na makasisi kama 10 jana wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera, ambapo salamu hizi basi napozileta kwenu ziweze kuendelea kutukumbusha umoja, mshikamano, lakini na upendo ambao Kristo alikwisha kuanzisha na akauweka juu ya kanisa. Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, sura ni ile ya kwanza na ni mistari miwili tu tutakwenda kuisoma, mstari wa 68 pamoja na ule wa 69. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Kusanyiko tuketi, na tutatumia vitabu vyetu kwa ajili ya kuimba. Tutafungua wimbo nambari 20. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo basi tutakwenda kusikiliza mafundisho. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, ni kwa mara nyingine tena katika Jumapili hii ambayo ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu, tunakuja ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ananipa neema ya kuendelea kusimama mahala hapa. Si kazi ambayo tunaweza tukadhania kwamba ni rahisi, lakini si kwamba ni kwa uweza wetu wenyewe ama uweza hata wangu mwenyewe, kwa maana ya kwamba ni majira ambayo tunayo huko tutasikia tunasema ya kwamba tupo katika majira ya mwisho wa mwaka wa 2021. Na walio wengi inawezekana mwaka wa 2021 tulikuwepo nao mwanzoni, lakini sasa tunapoelekea mwisho, na Jumapili ya leo katika kalenda ya kanisa ni ibada ya Jumapili ya mwisho. Hatutakuwa tena na ibada nyingine ambayo itatuhusisha kukutana siku ya Jumapili katika mwaka huu wa 2021. Ijapokuwa ukiangalia katika kalenda ya kawaida utaona kwamba tunayo bado majuma mawili ama tunazo bado Jumapili mbili. Tunayo Jumapili moja, lakini kupitia hiyo kama kanisa hatutakuwa tena na nafasi hiyo ya kukutana tena Jumapili. Kwa hiyo leo hii tunaitumia kama ibada ya mwisho ya Jumapili kwa mwaka huu wa 2021. Lakini Jumapili ya leo bado ni juma, tunasema juma la nne la Majilio. Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa niliweza kufundisha zaidi na zaidi kwamba tunapokuwa katika majuma ya Majilio ni siku ambazo tunakuwa katika kutarajia. Jambo la kwanza tunatarajia kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Lakini jambo la pili kama kanisa tunatarajia kurudi kwa Kristo. Ni mambo ambayo ni muhimu sana kama kanisa tunatakiwa kuyafahamu. Lakini bado tunapokuwa tukitarajia, bado tunaendelea kuishi tukiwa kama wana wa Mungu, tukiendelea kumwamini lakini pamoja na kumtegemea. Lakini jingine, mwishoni mwa mwaka mara nyingi sana ni msimu ambao nilipenda kusema Jumapili iliyopita kwamba ni vyema kabisa kama sisi wana wa Mungu tukatumia majira haya kama majira ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwa kadri tunapokuwa tukielekea mwishoni mwa mwaka, yako mambo mengi ambayo inawezekana Mungu ameyafanya katika maisha yetu. Na kweli tumeshuhudia kwamba yako mambo ambayo ni makubwa sana Mungu amefanya. Lakini sasa kama amefanya hayo, sisi tunafanya nini kama kwa nafasi yetu sisi tulionayo kama wana Mungu? Ni kumrudishia shukurani. Lakini kwa namna moja au nyingine inawezekana yako mengi ambayo inawezekana tulimuomba Mungu lakini hayakuwezekana kwa mwaka 2021. Je, uhusiano wetu na Mungu unaondoka? Hapana, bado tunaendelea kubaki waaminifu kwa Mungu, tukiendelea kumshukuru na kumtukuza kwa maana ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ni wa nyakati zote. Kiko kisa hapa katika Biblia ambacho kinatukutanisha na somo letu la leo, kwa sababu mistari miwili tunayokutana ni maneno ya unabii ambayo kuna mtu mmoja hapa Biblia inasema ya kwamba ni Zakaria anayazungumza. Tunaweza tukamuita nabii kwa sababu anazungumza maneno ya unabii, kwamba Zakaria anazungumza maneno ya kumtukuza Mungu. Lakini anapomtukuza Mungu ni kwa sababu ipi? Ni lazima kwanza tuijue sababu hii. Ukisoma Biblia katika kitabu hiki cha Injili ya Luka Mtakatifu, ukaisoma sura ya kwanza nzima, utakutana visa viwili ambavyo ni vikubwa vinavyotajwa katika sura hii. Kisa cha kwanza ni cha namna ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, lakini kisa cha pili ni cha namna ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Visa vyao katika Biblia vinaelekea kufanana fanana kwa namna ambavyo hawa wawili waliweza kuzaliwa, lakini kwa majira tofauti tofauti. Biblia inatuambia kwamba katika hiyo Luka 1 ukianzia mstari wa karibia wa 21 unakwenda mbele, unaona kuna mtu mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba alijulikana kwa jina la Zakaria. Lakini Zakaria huyu alikuwa na mkewe ambaye alijulikana kwa jina la Elisabeti. Watu hawa wawili waliishi katika kipindi kirefu, tunaweza kusema katika ndoa yao hawakubahatika kuwa na mtoto. Ni sawa sawa tu na maisha yale ambayo tunayafahamu ama tumewahi kujifunza kwayo ya Ibrahimu pamoja na mke wake Sara, kwa namna ambavyo walikwenda kupata mtoto katika umri wa uzee. Ndivyo ilivyoweza kuwa kwa Zekaria pamoja na Elisabeti, kwa namna ambavyo waliweza baadaye kuja kumzaa Yohana. Lakini ngoja tuangalie kuzaliwa kwa Yohana ilikuwaje. Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni majira fulani ambayo wao kama wao walikuwa sasa, tunaweza kusema kikawaida tu inawezekana wamekata tamaa na wao. Lakini akawepo nabii mmoja ambaye Biblia inamtaja kama malaika Gabriel, sio nabii, malaika Gabriel. Akamjia nabii huyu ambaye nilitaka kumtaja ambaye anaitwa Zekaria. Alipomjia nabii Zakaria katika kipindi hicho, malaika yule anapokuja kwa Zakaria, angalia malaika yule Gabriel anapokuja Zakaria anastaajabu sana. Biblia inasema ya kwamba akawa anamstaajabia kuja malaika huyu Gabriel na zile habari ambazo alikuja nazo. Kwa sababu malaika Gabriel alikuja na habari, anamwambia kwamba katika wewe na mke wako basi atazaliwa mwana ambaye ni Yohana, Na Biblia inasema ya kwamba Yohana huyo atakapokuwa amekwisha kuzaliwa kupitia ninyi, Yohana huyo basi atakuwa ni mtu wa kuiandaa njia. Njia ambayo anaiandaa ni kwa ajili yule sasa ya yule ambaye atakuja kwa ajili ya ulimwengu ili apate kuukomboa. Zekaria aliposikia maneno haya kutoka kwa malaika huyu Gabrieli, alistaajabu sana, akashangaa sana, akajiuliza ni kwa namna gani itawezekana. Unajua zamani sana kulikuwa na desturi, watu walikuwa wakitokewa aidha ni malaika ama ni manabii, walikuwa wanakuja na kuzungumza. Lakini baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza haya mambo yangewezekanaje? Yangewezekana vipi? Tunaona ya kwamba Zakaria, unaposoma kisa hiki katika sura hiyo ya kwanza, Zakaria anakuwa ni mtu mwenye kustaajabu, ingewezekanaje? Lakini ukienda mbele zaidi sasa katika mstari inayofuata sasa, mstari wa 20, Biblia inatuambia, Luka hiyo 1:20 inatuonyesha kwamba Zakaria maneno haya alikuwa ni si mwenye kuyaamini. Lakini alipokuwa si mwenye kuyaamini, Biblia inatuambia kwamba natazama malaika yule akamwambia, sasa na tangu sasa utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu. Nayo yatatimizwa kwa wakati ambao ni wake, kwa wakati ambao unafaa. Malaika Gabrieli anamfanya Zakaria nabii kuwa bubu, asipate kuongea kingine kwa chochote katika kipindi hicho ambacho mambo haya yatakuja kutukia. Kwa lugha ambayo ni nyepesi tunasema ya kwamba kwa kipindi ambacho Elizabeth atakuwa mjamzito asipate kuzungumza chochote mpaka wakati ule ambapo atakuwa anazaliwa. Lakini angalia, wakati ulipokuwa umewadia, Yohana akawa sasa amezaliwa. Na alipokuwa amezaliwa, tunapokwenda mbele zaidi, Biblia inatuambia kwamba yakawa ni majira sasa ambayo ilivyokuwa desturi katika nchi hizo ama katika makabila hayo, ni lazima sasa yawe ni majira mengine ambayo mtoto ni lazima aweze kupatiwa jina. Na desturi ilivyokuwa, ilikuwa jina, anayetoa jina ni baba wa mtoto. Ndivyo ilivyokuwa desturi. Lakini hapa sasa wakaona baba wa mtoto atatoa vipi jina? Baba wa mtoto ni bubu, itawezekanaje aweze kutoa jina kwa mtoto huyu? Wakamuuliza mama yake, mtoto huyu tutamuita jina gani? Mama yake akasema mtoto huyu tutamuita jina lake Yohana. Watu wakastaajabia, wakajiuliza, kwa nini tusimuite jina jingine, kwa nini tumuite hilo? Katika koo hizi, kwani hilo jina lipo? Kwa maana kwamba kule kulikuwa na desturi, lazima mtoto akizaliwa aweze kuita jina la baba. Na desturi hizo hata hivi leo mara nyingi sana tumekuwa tukizishuhudia kwamba anapozaliwa mtoto basi atachukua jina la babu, atachukua jina la mjomba, atachukua jina wakati mwingine kama ni wa kike la bibi. Namna hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa hapa ikawa ni tofauti kidogo, kwa sababu malaika Gabrieli wakati anakuja, angalia, aliweza kuwapa hata jina ambalo wangemuita huyu ambaye angezaliwa. Lakini wakashangaa wakati ule ulipokuwa umefika sasa, mama amekwisha kutaja jina la mtoto, Elizabeth amekwisha kutaja jina kwamba ni Yohana, lakini wakampa na ubao Zekaria kama baba yake, ili naye ikiwezekana, kwa sababu azungumzi, basi naye aweze kuandika jina la mtoto. Wakawa wamestaajabia sana pale naye alipoweza kuandika jina hilo hilo la Yohana. Lakini baada ya hayo kuandika jina la Yohana, Biblia inatuambia kwamba ile hali ya kuwa bubu basi ikaisha. Zekaria akapata sasa kuweza kuzungumza, akapata kuweza kuongea. Ukianzia mstari wa 67 katika Injili hiyo ya Luka, Biblia inasema ya kwamba na babaye ambaye huyu Zakaria akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri sasa akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Angalia sasa kupitia kisa hicho ambacho nimejaribu kukisimulia tu kwa ufupi cha kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na Zakaria, ambavyo analeta shukurani zake mbele za Mungu. Anamshukuru Mungu kwa sababu sasa ile safari ambayo walikuwa wameisikia kutoka katika manabii, akina Isaya wameandika na wengine wengi tu wametabiria ya kwamba angekuja huyu ambaye sasa ni mkombozi wa ulimwengu. Sasa yalikuwa yanaenda kutimilika, kwa sababu utaratibu ambao ulikuwa umewekwa ni lazima apatikane mtu wa kuanza kuitengeneza njia. Na katika wakati wa kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji sasa ikaonekana tayari njia imeanza kuonekana kupitia huyo ambaye angelikuwa ni mtayarishaji. Anasema kwa kuwa amewajia watu wake kwa kuwakomboa. Yohana sasa anakuja kwa mataifa ama katika Yerusalemu kule na Israeli, sasa anakuja kwa ajili ya kuleta ukombozi, kuandaa njia ya ukombozi kwa ajili ya huyo mwingine ambaye atakuja.
Biblia nimetangulia kusema ya kwamba viko visa ambavyo vinafanana katika Injili ya Luka. Kisa kingine ambacho kinafanana na hicho ni cha namna ambavyo Mariamu aliweza kupata taarifa namna vile ambavyo angeweza kumzaa Yesu Kristo. Kwa sababu naye huyo huyo malaika Gabrieli baada ya majira sasa Biblia inatuambia kwamba miezi 5 baadaye malaika yule yule Gabrieli akaenda kwa Mariamu akampa taarifa ambavyo kwa utaratibu ule ule ambavyo alitoa taarifa kwa namna gani angepatikana Yohana Mbatizaji. Akaenda kwa Mariamu naye akampa utaratibu wa namna ambavyo ama unabii ukasema, akamtabiria, akampa maneno kwa sababu ulikuwa ni uwezo wa Roho wa Mungu kwa malaika huyo anapomwambia kwamba atazaa mwana na mwana huyo atakwenda kuwa mkombozi wa ulimwengu, na jina lake utaratibu ule ule linatolewa. Ni taratibu ambazo nitaka kusema kwamba zilikuwa zinafanana katika visa hivi. Lakini angalia, tukibakia pale pale kwa kisa cha Zekaria anapomshukuru Mungu. Angalia, Zekaria anamshukuru Mungu kwa sababu tayari maneno yale ya kushukuru yanaonekana bado ni ya unabii, kwa sababu tayari njia ya ukombozi inaanza kuonekana. Lakini anamshukuru Mungu, anasema ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Zekaria anamshukuru Mungu kwa sababu kupitia yeye tayari kuna sehemu ambayo ni kama kakipande, anaita pembe, kama sehemu ya watu ambako sasa tungesema ni kitu ambacho ni kamili, labda ni jengo ambalo ni kamili, labda ndio lingelikuwa limebeba ukombozi linakuja, lakini kupitia yeye mwenyewe angalia, anafanyika kuwa kama pembe ya wokovu. Lakini angalia Zakaria anapotumia nafasi hii kumsifu Mungu ni kwa sababu wakati mwingine ni yale ambayo alikuwa ameyapitia. Biblia kama nilivyotangulia kusema inatuambia kwamba majira yale anapokuja malaika Gabrieli anamtia ububu ili basi kwa sababu kutokana na kutokuamini kwake. Sababu moja kubwa ambayo inasababisha Zakaria aweze kuwa bubu ni kwa sababu tu hakuweza kuziamini habari za malaika. Sasa tunajiuliza labda kwa namna moja au nyingine, kama angemwamini malaika akaamini kile ambacho alikuwa anazungumza, je, angelikuwa bubu? Majibu ni hapana, asingekuwa bubu. Lakini kwa sababu tu ya kutokuamini kwake, Biblia inatuambia kwamba aliweza kumtia ububu. Lakini mambo haya Zakaria anaona kwamba yalikuwa hayawezekani. Vivyo hivyo hata kwa Mariamu mambo haya aliona ya kwamba yalikuwa ni magumu. Lakini walivyokuwa wanaona kwamba yalikuwa ni magumu kwa sababu angalia, Biblia inatuambia kwamba tukirudi nyuma kidogo tusome katika Injili ya Luka, tusome mstari wa 36 tu na 37 tuangalie. Anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa maana kwamba tayari sasa mwezi ule wa mimba, ujauzito aliokuwepo nao tayari una miezi 6. Hii inatupa sasa wakati kwamba kumbe Yohana Mbatizaji katika kuzaliwa kwake na Yesu Kristo tunaona ya kwamba walitofautiana majira ya kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo wamezaliwa kwenye majira ambayo yanakaribiana karibiana, lakini ambayo bado umri wao ulionekana ya kwamba ni sawasawa. Lakini angalia, anasema ya kwamba katika umri wake wa yeye yule ambaye aliitwa tasa, katika umri wake wa uzee anakwenda kupata mtoto, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na mbele zaidi tunapoendelea, Biblia inatuonyesha ya kwamba Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Hii sasa inatuonyesha kututofautishia kidogo. Kule Gabrieli ametoa taarifa kwa Zakaria, Zakaria akawa si mwenye kuamini, akatiwa ububu. Lakini kwa Mariamu ilipokuja, basi yeye Mariamu akaamini, akasema mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Sio anaanza kusubiri na kuanza kuhojiana hojiana kama ambavyo ilikuwa kwa Zakaria. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba ukiendelea mbele zaidi sasa kisa cha namna ambavyo Yesu Kristo naye anakuja kuzaliwa ni wakati ambapo sasa Elizabeth anakwenda kumtembelea Mariamu, na anapofika kule wanapokumbatiana, basi Elizabeth anasikia mtoto mchanga kweli analia ndani ya tumbo lake, anacheza. Anapocheza kweli sasa anaamini ya kwamba huyu aliyekutana naye kweli amekutana mtu mwingine ambaye ana uwezo wa Bwana ndani yake. Lakini ngoja tuangalie huko mbali, ni historia tu zilizoko katika Biblia. Tukibaki katika kisa cha shukrani cha Zakaria, kusoma Biblia vile vile katika hiyo Injili ya Luka kuanzia sura ya kwanza mstari wa 67 mpaka 79, Anaonyesha wazi wazi maneno ambayo anamsifu Mungu. Anamsifu Mungu kwa sababu yako mambo mengi ambayo alikuwa ametenda. Jambo la kwanza, achilia mbali la hilo la kwamba katika nyumba yake basi ingesimamishwa pembe ya wokovu. Huyu Zekaria alikuwa ni mtu ambaye kama tulivyoweza kusikia kisa chake alikuwa ni bubu. Lakini kipindi ambacho chote anakuwa ni bubu, hata anakwenda ububu wake unaisha, anafunguliwa na kupata kuyazungumza haya, hakumwacha Mungu. Kwa sababu tunaposoma Injili ya Luka ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba huyu Zakaria alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anastahili sana mbele za Mungu. Ni mtu ambaye yeye na familia yake, yeye na mke wake Elizabeth walikuwa ni wacha Mungu. Vile vile ambavyo ilikuwa sawa sawa kwa Ibrahim pamoja na Sara wakati ule wameahidiwa kumpata Isaka. Lakini pamoja na kwamba wameahidiwa hawa Elizabeth pamoja na Zekaria, Zekaria yeye ambaye alitokea bado hakuacha kumsifu Mungu. Angalia, ni sehemu ya matendo ambayo tunaweza kusema ya kwamba tunashuhudia ukuu wa Mungu kwa namna hiyo ambavyo ulikuwa umeandikwa katika Biblia. Lakini leo hii tulioko ndani ya kanisa, angalia upendo wa Mungu mara nyingi sana unaweza ukatutenga wakati mwingine. Wakati mwingine Mungu amedhihirika katika maisha yetu, tumekuwa wacha Mungu kweli kweli. Lakini wakati mwingine Mungu amedhihirisha ukuu wake katika maisha yetu, inawezekana wakati mwingine kwa kutujaribu. Kwa sababu mara nyingi sana huwa Mungu anaweza kuja katika maisha yetu na kuweka jambo ili wakati mwingine aipime imani yetu kama imesimama imara. Zakaria anapimwa imani yake kwa kutiwa ububu. Lakini je, aliweza kumwacha Mungu? Ni mambo ambayo tunatakiwa kujiuliza. Leo hii tulioko ndani ya kanisa utaangalia. Kuna watu ambao mara nyingi sana nimetolea mfano mara kadhaa kwamba tunapokuwepo ndani ya kanisa mara nyingi sana wanakuwa wakimuomba Mungu na wakiwa na mahitaji mbalimbali, wakiamini ya kwamba katika madhabahu kunao uwezo wa Mungu. Na kweli Mungu mara nyingi sana anadhihirika katika maisha yao. Lakini mara nyingine wanapokuwa wamefanikisha yale ambayo inawezekana waliyaomba kupitia madhabahu ya neema, basi wanapokuwa wamefanikisha huwa wanaondoka. Lakini Mungu yeye mwenyewe, angalia, wanamsahau kwa namna hiyo. Lakini hilo ni kundi la kwanza. Wako wengine ambao inawezekana wao ndani ya kanisa wanapokuja wanakuja tu kwamba sasa tunakwenda ndani ya kanisa wakati tuna shida, tuna uhitaji, na wakati mwingine Mungu akitufanikishia basi inawezekana Mungu yeye ni wa kutafuta wakati wa shida. Lakini inawezekana wako wengine ambao hata wakati shida hizo zilipoisha bado wakaendelea kubaki kuwa waaminifu kwa Mungu. Hili ni kundi ambalo ni jingine. Lakini liko kundi jingine la tatu sasa. Kundi hili ni kundi ambalo lenyewe mara nyingi sana halimwamini Mungu wakati ambapo lina shida. Linamwamini Mungu wakati ambapo basi lina raha, lina starehe. Hili ni kundi la hivyo. Lakini angalia, sisi tunao tukajiweka kundi lipi? Ni sisi wenyewe kujipima tuko kundi lipi? La kwanza ambalo linamwamini Mungu katika nyakati zote, la pili ambalo linamwamini Mungu wakati ambapo lina shida sana na kisha shida zikishaisha wamemuita Bwana na ameonekana kweli, wameondoka. Ama tuko katika kundi ambalo lilikuwa na shida likamtegemea Mungu, ama lilikuwa na starehe likamtegemea Mungu, lilikuwa na raha wakati wa furaha wakamtegemea Mungu. Walipofanikisha ama walipokuwa ile furaha imeondoka katika maisha yao, wamepitia nyakati nyingine wakamwacha Mungu. Ni makundi ambayo kupitia kisa cha Zekaria tunaona ya kwamba tunaweza tukajifunza jambo. Zakaria nyakati zote ambazo alizipitia bado alibaki ni mwenye kumtarajia Bwana. Lakini sisi tunao tukajiuliza kama tulioko ndani ya kanisa ni jambo lipi ambalo, kwa sababu Mtume Paulo anaandika katika Warumi kwamba hakuna jambo liwalo lolote ambalo linaweza kututenga na upendo wa Mungu Baba. Ukisoma katika sura ile ya 3 anasema ya kwamba hakuna jambo liwalo lolote ambalo linaweza kututenga na upendo wa Mungu. Lakini angalia hapo anazungumza juu ya upendo wa Mungu, lakini liko jambo ambalo linaweza likatutenga na Mungu. Hapa anajaribu kutofautisha mambo mawili. Upendo wa Mungu, jambo ambalo linaweza kututenga nao halipo. Kwa sababu Mungu, Biblia inatuambia kwamba katika Yohana 3:16 kwamba alikwisha kuupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee ili kwa kila ambaye anamwamini apate kuwa na uzima wa milele. Hii ni sehemu ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mungu kama tayari tumemwamini Kristo, kwa sababu kupitia yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Lakini liko jambo moja kubwa sana ambalo linaweza kututenga na Mungu, sio upendo wake, linaloweza kututenga na Mungu: maisha ya dhambi, maisha ya kutokufuata, maisha ya kutokumwamini nyakati zote, maisha ya kutokutarajia. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana.
Hivi leo tumeshuhudia likiwatenga watu ambao tayari walikuwa tayari wapo kwa Mungu, na limewatenga naye kwa sababu waliondoka uweponi mwa Bwana, kwa sababu tu walikuwa si watu wa kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano ya Mungu utayajenga vizuri pale tu ambapo utakuwa ni mwenye kupenda kuhudhuria ibada za mara kwa mara na kupenda kuendelea kujifunza yale ambayo yanapatikana kupitia neno la Kristo. Lakini angalia, sisi kwa kuwa tumekwisha kufanyika kuwa viumbe vipya. Mtume Paulo analiambia kanisa la kule Korinto, unaposoma waraka wake wa pili sura ya 5, lakini katika mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiisha kuingia ndani ya Kristo, tazama mtu huyu amefanyika kuwa kiumbe kipya. Na anaendelea kusema ya kwamba yale ya kale yote tayari yamekwisha kupita. Kwa maana ya kwamba zile zamani za uovu zimekwisha kupita. Ni kwa sababu gani? Tayari amekwisha kumwamini Kristo. Leo hii tunakuja hapa, nimetangulia kusema kwamba tuko katika juma la 4 la Majilio. Tunatarajia kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo, lakini bado tuko katika taraja la kutarajia kurudi kwa Kristo. Tunapotarajia kurudi kwa Kristo, tunachokitarajia sisi sasa ni nini? Kristo yeye mwenyewe amezungumza. Jumapili tulipokuwa hapa niliweza kuzungumza na kusoma maneno ambayo yapo katika kitabu cha Injili ya Yohana. Nikafundisha Yesu Kristo wakati anaondoka, kanisa alijua ya kwamba litabaki katika ukiwa. Akaona sasa hawa watu na waachaje? Nisipowapa ahadi, nisipowapa utaratibu, nisipowapa nini ninachokwenda ukifanya, nisipowapa ni kwamba nakwenda kule ili iweje, hawa watu watakuwa ni wenye kufadhaika. Akawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Kusoma hayo katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 3. Katika mstari wa 3 anasisitiza sasa ili watu wapate kumwamini, akawa anasisitiza kama haya yasingalikuwapo nisingaliwaambia. Kama nisingelikuwa naenda kuiandaa nafasi hiyo, nisingehangaika hata kuaga. Ningeondoka tu. Kwani nilipokuwa nimekufa, nikafufuka, nilipokuwa nimepaa kwenda juu mbinguni, nani alijua niko wapi? Nisingerudi. Lakini Kristo kwa sababu anajua kanisa lingebaki katika ukiwa. Mungu mwenyewe anajua kanisa lingebaki katika ukiwa. Zile siku ambazo kabla ya kupaa, siku 10 anabaki juu ya kanisa akiliwekea utaratibu kwamba lilitakiwa kuishije. Lilitakiwa kuishi katika kumega mkate, akasisitiza. Kwa sababu Kristo alipofufuka, majira mengine kanisa lile ama wale waliokuwa wakitembea njiani walipokuwa wamejitokeza katikati yao wasipate kumjua, hata wakati mwingine alipotokea ndani wakati wamejifungia, alipokuwa amekwisha kumega mkate pamoja nao, wakamtambua ya kwamba huyu ndiye Kristo Bwana. Lakini angalia, sisi kanisa la leo tunaishi katika kutarajia kutimilika kwa ahadi hiyo. Kristo arudi atupeleke katika nafasi ile aliyotuandalia ili tukawe mabibi harusi wa Kristo. Lakini katika nafasi hiyo ili tuweze kwenda na kusherekea yale mengine ambayo anazungumza, mara karamu ya miaka 3.5, mara kutawala naye miaka 1000 ya amani. Haya yote ni mambo ambayo yapo katika wakati ule ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Lakini ukiendelea mbele katika kisa hicho, Yesu Kristo anapozungumza mstari wa 5, yuko Tomaso anauliza haya yatawezekanaje? Kristo akalisisitizia kanisa kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye atafika kwa Mungu Baba pasipo kupitia kwa njia ya mimi. Lakini sasa angalia, tukiachilia mbali hayo, Yohana Mbatizaji alipokuja kwa kanisa, alipokuwa amekuja, yeye alitumika kama kuitengeneza njia. Na alipokuwa anaiandaa njia ya Kristo, wako ambao Yohana Mbatizaji baada ya Kristo kuwepo sasa na kuanza kufanya kazi yake, wako ambao walijitenga, hawakumuelewa Yohana Mbatizaji, hawakumuelewa Yesu Kristo. Wakawa wote ni kama hawaeleweki. Yohana anasema ya kwamba anaitengeneza njia. Yohana akawa anahubiri habari za ufalme wa Mungu, na watu walio wengi wakaamini huyu ndiye yule anayekuja. Na hata ilifikia wakati, nakumbuka Yohana yuko gerezani, akawatuma wanafunzi wa Yesu Kristo, hivi nenda muulize huyu Kristo nayemsikia ambaye nimefungwa, nilimwacha kule ameanza kufanya kazi, hivi ndiye yeye mwenyewe yule ama tumtarajie mwingine? Ni swali ambalo katika lugha ya kawaida huwa ninaposomaga Biblia ni swali ambalo linanistaajabisha. Huwa najiuliza, hivi Yohana Mbatizaji, na maana sasa wakati ule anamhubiri Kristo na watu wakawa wamemfuata kweli, wameamini yale Yohana Mbatizaji alikuwa anayafundisha, sasa inakuwaje anawauliza hawa kwamba tumwende mmuulize, tumtarajie ndiye au si? Lakini majibu ya Kristo anamwambia, nenda uambie walio vipofu wanaona, walio viwete wanatembea, waliokuwa mabubu wanazungumza, waliokuwa viwete wanasimama. Majibu ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake wanapoyarudisha kule, Yohana kwa vyote vile aliendelea kuamini kweli yule ndiye ambaye alimtayarishia njia.
Lakini katika kanisa lile wako watu wengi ambao walimwamini Yohana Mbatizaji. Hata wakati wa Yesu Kristo alipokuja, wako ambao walienda wakamfuata Kristo kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa amewaelekeza. Lakini wako ambao bado waliendelea kujitenga kwamba sisi bado ni wa Yohana Mbatizaji. Lakini hivi leo kanisa kama kanisa linasimama katika msingi wa Kristo, kwa maana ya kwamba Kristo yeye amekwisha simama juu ya kanisa, na ndio maana tunafundisha sisi kama wajibu wetu ndani ya kanisa kupitia kisa cha Zakaria anavyomsifu Mungu kupitia maneno haya. Sisi kama wajibu wetu kama Wakristo tunatakiwa kumsifu yeye, lakini pamoja na kumshuhudia huyo Kristo ambaye tayari sasa yupo kwa ulimwengu kwa ajili ya kukomboa. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi nitapenda pia tusikie machache kutoka kwa shemasi wetu. Atafika hapa kwa ajili ya kutuhudumia, lakini tutaimba wimbo wa sita. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, Yesu kwetu ni rafiki, naye atasimama hapa ili aweze kutuhudumia.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Asante sana wapendwa, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia niweze kuongezea machache katika somo letu la leo. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, katika somo ambalo tumeweza kulipokea siku ya leo, ukiangalia kuanzia ule mstari wa kwanza wa sura hii, tunaona kwamba kumbe Mungu ana maksudi ya Mungu yanatimilika kwa wale wamchao na kumwamini. Chombo chetu cha Baraka alipokuwa hapa ameweza kuzungumzia au ameweza kulifananisha somo letu, historia hii na historia za watu ambao walikuwa wakimtumikia Mungu kama Ibrahimu, lakini pia akaweza kuifananisha historia hii kama historia ya Mariamu ambaye alikuwa ni mama wake na Yesu Kristo. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tunaona kwamba Zakaria huyu ambaye aliweza kumpata Yohana kama mtoto wake wa pekee, katika historia yake alikuwa ni kuhani, alikuwa ni mcha Mungu. Lakini pia katika utamaduni wa watu hawa ilikuwa ni kwamba walikuwa wanafikia kipindi wanaenda hekaluni kwa ajili ya kufukizwa, au tunaweza tukasema kuombewa baraka. Sasa ilipokuwa imefika zamu ya Zakaria, alipoingia hekaluni kwa ajili ya kufukizwa, ndipo tunaona kwamba malaika Gabrieli anamtokea kwa ajili ya kuweza kumbariki, kuweza kumpa maneno ya baraka. Na baada ya hapo alitoka mle ndani ikiwa imeonekana ishara. Wale watu ambao walikuwa nje waliweza kuona kwamba huyu mtu ameweza kushukiwa na Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu tunaona baada ya Zakaria kuwa amepewa maneno haya, alitoka humo akiwa hawezi kuongea, akiwa bubu. Kwa sababu gani? Akusadiki. Sasa katika hili niombe tujifunze kitu kimoja. Katika Biblia tunaona kwamba Mungu ana tabia ya kuwabariki kizazi cha tatu hadi cha nne cha wale watu wamwaminio na kumtumikia. Lakini pia ana tabia ya kuwapatiliza dhambi kizazi cha tatu na cha nne cha watu wamchukizao na ambao hawamwamini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu huwa anapenda kwamba sisi ambao ameweza kutuumba wanadamu tuweze kumtumikia, tuweze kuifanya kazi yake. Mwanzoni nimetangulia kusema kwamba makusudi ya Mungu yanatimizwa kwa wale watu ambao wanamtumikia Mungu. Ikiwa tutataka kuona ukuu wa Mungu, tutataka kuona baraka za Mungu, ni pale ambapo tutakuwa tunamtumikia.
Tunaweza kujiuliza kwamba tunaweza kumtumikia Mungu kwa namna gani? Tunaona huyu hapa Zakaria ambaye tunamsoma siku ya leo, huyu alikuwa ni kuhani. Kwa kipindi kile hatuzungumzii kuhani kama ambavyo tunazungumzia kuhani kipindi cha sasa hivi. Hapa tunavyozungumzia kuhani kwa mawazo ya kawaida au mawazo ambayo yatakujia haraka, unaweza ukawaza kwamba alikuwa ni kuhani anasimama madhabahuni kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Hamna. Huyo alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni muumini ambaye ameishika dini, ambaye anamtumikia Mungu kwa kweli, kama tulivyo waumini wa siku ya leo. Katika kanisa jipya la kimitume, kila mtu au kila mwanamitume anatafsiriwa kama mtumishi, kwa sababu yale ambayo yanayafanya yanakamilisha kazi ya Mungu. Ili makusudi ya Mungu yaweze kutimizwa kwetu, ni lazima tuwe tunamtumikia Mungu kikamilifu. Na ndiyo maana kwamba pale ambapo imani yetu itakuwa imekuwa, tumemtumikia Mungu kwa haki na kweli, basi Mungu anatubariki sisi kizazi chetu cha tatu na cha nne cha watu wanaomwamini. Hebu tuangalie mfano wa Yakobo. Yakobo alikuwa katika asili yake alikuwa ni mtu mwenye kupenda kupigania baraka. Kwanza tunaona kwamba aliweza kuchukua baraka za mkubwa wake, lakini pia katika kukimbia kwake aliweza kukutana na malaika ambaye aliweza kumng'ang'ania malaika huyo aweze kumbariki. Sasa kilichotokea ni nini? Malaika aliweza kumbariki Yakobo na kizazi chake. Hadi leo taifa la Israeli ni taifa ambalo limebarikiwa. Ukiangalia wanasayansi wakubwa duniani ni watu ambao ni Waisraeli, watu ambao walishabarikiwa na Mungu. Mungu amekibariki kizazi hiki akakipa uwezo mkubwa, kwa sababu hizi baraka zimeweza kutoka kwa baba yao ambaye alikuwa ni Yakobo. Kwa ina maana ikiwa tutamtumikia Mungu, basi tusipoyaona baraka zake, tusipoona ukuu wake kwetu, ukuu wake utaendelea kudhihirika hata kwa watoto wetu. Kwa kizazi chetu kijacho mbele kitaweza kufaidika na ile kazi ambayo tumeweza kuitenda kwa Mungu. Ndivyo ilivyo. Tunaona huyu hapa Elizabeth na Zakaria walikuwa wamefikia kipindi cha uzee katika utumishi wao, katika maisha yao, lakini pia hawakuacha kumtumikia Mungu. Elizabeth aliweza kusimangwa sana na jumuiya ambayo ilikuwa ikimzunguka wakisema kwamba ni tasa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi yake kwa hawa watumishi, aliweza kumtendea yaliyo makuu. Aliweza kuzaa mtoto ambaye aliweza kusujudiwa na mataifa yote. Mtu ambaye aliweza kuiandaa njia ya Yesu Kristo. Kwa ina maana tunaona kwamba Mungu hawezi kumtupa mtumishi wake, hawezi kumtupa mja wake. Mtu yeyote anayemtumikia Mungu ipo siku atafurahi, lakini pia ukuu wa Mungu utaweza kutimiza kwake. Lazima ataona ya kwamba huyu Mungu ambaye nilikuwa nikimtumikia kweli hakika ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tuendelee kufanya kama walivyokuwa wanafanya, na tukumbuke ya kwamba maombi yetu kwa Mungu yana majibu matatu: yana ndio, yanasubiri, lakini pia yana hapana. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuyapokea majibu yote haya. Yawezekana kweli tuliyoyaomba kwa Mungu hayastahili kwetu, Mungu atatupa jibu la hapana, lakini pia yawezekana kwetu yanastahili, lakini sio kwa muda huo. Lazima tutakuwa na jibu la subiri. Lakini kama yatakuwa yanastahili kwa hicho kipindi, basi yatakuja wazi wazi kwa hicho kipindi. Lakini tunaona kwa kuwa Mungu alikuwa na makusudi ya kwamba hawa watu waweze kumzaa mtu ambaye atakuja kuiandaa njia ya Kristo, basi aliweza kuwasubirishia kizazi chao. Kwa kipindi kingi sana walikuwa wakiomba mtoto, lakini wameomba hadi kufikia uzee, ndipo Mungu anakuja kuwatimizia jibu lao, akiwa na makusudi ya kwamba iwe inakaribiana na kile kipindi ambacho atakuja kuzaliwa Yesu Kristo, ili kijana atakayezaliwa ambaye ni Yohana aweze kuiandaa njia ya Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, tunaweza kusikia pia mafundisho ambayo ametuongezea shemasi wetu, lakini mafundisho ambayo yameendelea kusisitiza kwenye namna ya kuitengeneza njia.
Wakati tulio nao kwa kumalizia niseme ya kwamba sisi tunaishi katika maisha ambayo tunatengeneza njia. Unaweza ukaniuliza ni njia ipi? Njia tunayoitengeneza sisi kwenye maisha yetu ya Ukristo, kuja kwa mara kwa mara kwenye ibada, lakini kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, tunaitengeneza njia ya kumpokea Kristo. Leo hii fundisho la mitume linapokuwa likitolewa ama msingi wa kanisa la mitume, utaangalia uko kwanza anazungumza katika hiyo Mathayo 28:16 mpaka 20 kwamba mitume leo hii kazi waliopewa ni kwenda kuwafundisha watu, lakini kuwabatiza watu. Lakini mambo ambayo yanatajwa pale mara mbili, anazungumza kufundisha, kuwabadilisha. Ina maana kuwatoa sehemu moja na kuwapa ufahamu wa kitu kingine ambacho hicho kitu kitafanya wao waweze kutengeneza njia ya Kristo wakati ule ambapo atarudi. Sisi mioyo yetu inaandaliwa, mioyoni mwetu ndiko ambako sisi wenyewe kila mmoja wetu aliyeko hapa anatengeneza njia. Njia leo hii tunapozungumza njia, unaweza kutengeneza njia lakini katikati yake njia hiyo ina miiba. Sasa sijui Yesu Kristo wakati anakuja akikuta hiyo njia ina miiba, ina maana hawezi kupita. Ziko njia nyingi ambazo watu wengine wamekwisha kutengeneza ambazo ziko salama, anaweza akapita na asikutane na vikwazo. Kwa mfano leo hii tunaelewa vyombo vya moto, magari, pikipiki au na vinginevyo, vyombo vyote ambavyo vinatumika katika kusafiria. Vile vyombo kama labda kimepaki, na wakati kimepaki labda ukaweka mawe, vigingi, yani ukaweka vikwazo vya maana kweli, au kuna sehemu labda chombo hicho kinasafiri, njia imezibwa, njia imeharibika, chombo kile hakiwezi kikasafiri na kuvuka eneo lile. Labda tuchukulie mfano chombo cha moto kinasafiri kwenda barabarani na kikuta sehemu barabara labda imekatwa na mvua, yale maji yamepita, yameondosha madaraja kama ambavyo tunakuwa tukiona huko kwingine. Ina maana safari ya chombo kile cha moto ama vyombo vile vya moto huwa inakomea pale. Ina maana njia kwa namna moja au nyingine imeharibika. Sasa sisi katika maisha yetu, Yesu Kristo yeye mwenyewe anavyokuja katika maisha yetu, kuna njia lazima tuweze kuitengeneza. Ili leo hii Mungu aweze kudhihirika kwenye maisha yetu, ni namna vile ambavyo tutakuwa tumejitayarisha. Tutakuwa tumeitengeneza njia, namna gani tunaweza kumpokea. Nimetangulia kusema mara nyingi sana Mungu yeye mwenyewe anaacha mara nyingi sana kuonekana katika maisha yetu kwa sababu tumejitenga naye. Ijapokuwa upendo wake upo na hakuna jambo unaweza kutenga na upendo naye, upendo alionao kwa mwanadamu. Lakini sisi tunajitenga naye kwa sababu hatufuati. Lakini kanisa kama kanisa leo hii linamtengeneza mwamini ili aweze kuitizama njia na kuifuata njia ile ambayo yeye mwenyewe amekwisha kuitengeneza, ili Kristo anaporudi basi apite katika njia hiyo hiyo, ili basi ukombozi uweze kufika kwa kila mmoja. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi sasa tujiandae kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 7 fungu tu moja la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Basi kusanyiko kwa pamoja tutasimama na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi wasamehe wa deni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, asante kwa huruma zako, asante kwa nafasi ambayo ulitupa. Hakika ni kwa sababu iko neema, kwa sababu uko upendo. Lakini Baba umetupa nafasi hii kwa sababu tu umetukusudia. Ni siku nyingine tunatoka majumbani kwetu, lakini kwa vile ambavyo tumeshuhudia kibali machoni petu, ulipotuita tukaja ndani ya nyumba yako, tumekuja na tumeitikia wito sawa sawa na wewe vile ambavyo umeona ya kwamba inafaa na kukupendeza. Lakini tulipokuwa hapa tumelipokea neno ambalo limeendelea kutujenga kuendelea kumtumaini Mungu, lakini kuendelea kumtumikia mkombozi, lakini kuendelea kumsifu, kwa maana yeye kupitia katika sifa Baba, wako wengine walio wengi ambao wanakombolewa kupitia kusikia kile ambacho sisi tuliweza kumsifu Yesu Kristo. Lakini Baba, kupitia ibada hii pia tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Tupo huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika Baba, kipawa hiki ni maombi yetu, lakini matamanio yetu kwamba kiendelee kudhihirika katika maisha yetu mpaka wakati ule ambapo Bwana atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Unajua Baba, tunayo mengi ya kukuomba, lakini kwa uchache wa haya utusikie na utupe yale mengi ambayo unaona yanatufaa, lakini zaidi pia yanayokupendeza. Haya yote tunayaomba ni kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Njoni mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako.
Njoni kalamuni, mmeitwa
Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako.
vyakula mezani vimewekwa
Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako.
na mwake nyumbani
Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako.
mlaze mwake kifuani.
Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatolewa kwa ajili yako.
Njoni, njoni.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tutasimama kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba wa utatu, Mungu mwenye huruma na rehema, asante kwa ajili ya saa hii ambapo wewe mwenyewe umelidhihirisha lenye mwanzo ya kwamba linao mwisho. Tumefika mwisho wa ibada hii ya pili, lakini pia mwisho wa ibada nyinginezo zote ambazo tuliziandaa Jumapili leo ndani ya kusanyiko la Kayanga. Lakini unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani iko nafasi nyingine ambapo tutaitumia kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu. Iko ibada nyingine ambayo tutaendelea nayo, ibada ya Jumatano, lakini pia ibada ya jumuiya, lakini pia Baba, baada ya hapa tunajiandaa pia kwa ajili ya ibada ya sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambayo ni siku ya Krismasi, na Wakristo wote ulimwenguni tunakuwa tukiungana kwa pamoja kwa ajili ya kuiadhimisha siku hiyo. Basi Baba, katika ibada hizo ambazo tunaziendea, Tunakuomba uendelee kutulinda, simama nasi, lakini Baba usitupungukie katika maisha tuliyo nayo. Endelea kutusaidia katika yale yote tunayoyafanya, ili basi Baba ule ukuu wako, udhihirisho wako uendelee kuonekana katika maisha haya haya tuliyo nayo hapa duniani. Lakini zaidi pia Baba, tunaendelea kuwaombea wapendwa wote ambao hawakufika katika ibada hii. Wengine inawezekana ni wagonjwa, lakini wengine inawezekana wamekumbwa na misongo ya kidunia. Simama na kila mmoja, tunaendelea kuombea amani, tunaendelea kuwaombea Baba, uwape hekima, uendelee kuwapa busara, ili siku nyingine Baba, basi ule ukuu wako ambao umedhihirika katikati yetu Jumapili leo ambao tumefika hapa, na kwao pia uweze kudhihirika, ili basi Baba tuweze kuja ndani ya nyumba yako, tuendelee kunena kwa pamoja yale yote ambayo yanakufaa wewe, lakini pia yanayokupendeza wewe. Basi Baba, tunapojiandaa kuondoka hapo, unajua kwamba tutapita njiani, kunazo hatari nyingi, lakini Baba tunakuomba uweze kutulinda. Lakini pia tulipokuja ndani ya ibada hii, hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu za shukrani. Kila mmoja Baba ambaye ameweza kutoa, tunakuomba zile baraka zitokazo kwako kama sehemu ya agano lako wewe pamoja na mwanadamu, ya kwamba kila atakapokutolea sadaka ziko baraka ambazo wewe utazimimina juu yake. Basi Baba, tunataraji ziweze kushuka katika maisha yetu. Lakini pia Baba, ziko sadaka nyingine ambazo nyingi tumekuwa tukizitoa, ziwe ni za ujenzi, lakini ziwe ni sadaka za mavuno, lakini ziwe ni sadaka mbalimbali hata za kukaribisha wageni ndani ya kanisa. Basi Baba, endelea kutupa yale yote ambayo yanapatikana katika maagano hayo ambayo sadaka hizo zinakuwa zimebeba. Basi Baba, unajua fika tunapokuwa katika ibada takatifu, tunayo mengi ya kuyaomba kwa kutaja, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi yanayokupendeza. Na haya yote tunaendelea kuyaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen.